Tu brief, kwa sababu wenzetu hawa wamezunguka
Wajumbe wa Kamati ya Kitaifa ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar wamekutana leo kutafakari hali halisi ya mvua za masika zinazoendelea kunyesha nchini ambazo tayari zimeshaleta maafa kwa baadhi ya wananchi, hasa wale wanaoishi katika maeneo hatarishi. Kikao hicho kilikutana chini ya mwenyekiti wake Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi na kufanyika katika ukumbi wa ofisi yake Vuga mjini Zanzibar. Akitoa taarifa ya awali juu ya athari za mvua hizo, mkurugenzi mtendaji wa Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar Ndugu Makame Khatib Makame amesema nyumba 2120 zimeathirika kutokana na mvua na upepo mkali Unguja na Pemba.
Tathmini ya awali iliyofanywa na Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa kwa kushirikiana na kamati za maafa za wilaya imebaini kwamba nyumba zilizoathirika zaidi ni zile zilizojengwa katika maeneo hatarishi yakiwemo mabondeni na njia asili za maji pamoja na zile zilizomo katika maeneo yaliyojengwa misingi ya kupitishia maji ya mvua kupitia mradi wa uendelezaji huduma mjini ZOSP. Baadhi ya wakazi wa nyumba hizo tayari wamehama katika makazi yao na kuhifadhiwa kwa ndugu, jamaa na majirani zao.
Makame amesema athari hizo zimesababisha kujeruhiwa kwa wananchi watatu ambao wawili kati yao waliangukiwa na ukuta wa nyumba Chuini wilaya ya Magharibi na mmoja kuangukiwa na mnazi baada ya kung'oka kufuatia upepo mkali huko Makoongwe wilaya ya Mkoani Pemba.
Kwa upande wa Pemba, jumla ya nyumba 5 zimeathirika kwa kuingia maji. Kati ya hizo nyumba 3 zipo katika shehia ya Chole wilaya ya Mkoani na nyumba 2 katika shehia ya Chonga wilaya ya Chake Chake.
Akitoa taarifa ya hali ya mvua za masika zinazoendelea kunyesha, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kanda ya Zanzibar Mohamed Ngwali amesema kiwango cha mvua kilichonyesha tarehe 5 Mei katika uwanja wa ndege wa Zanzibar kilifikia milimita 167.2 kwa saa 24.
Kikawaida kama mvua inafikia milimita 50 kwa saa 24 inasababisha maafa. Sasa kama hizi zinazofikia 163, 214, bila shaka maafa yanakuwa makubwa zaidi. Kwa upande wa Pemba vile vile mvua nayo ilikuwa kubwa, lakini mvua ya mara hii imenyesha zaidi katika kisiwa cha Unguja, lakini kila siku zikienda mbele hii mvua zinahamia Pemba, zinaondoka Unguja. Kwa hivyo hiyo ni hali ya
Ndugu Ngwali amesema kiwango hicho ni kikubwa ikilinganishwa na mvua ya milimita 115.3 iliyoripotiwa mwezi wa Mei mwaka 2018, wakati kwa upande wa kisiwa cha Pemba kiwango cha mvua tarehe 5 Mei kilifikia milimita 105.3 kilichoripotiwa katika uwanja wa ndege wa Chake Chake. Wakichangia taarifa hizo, wajumbe wa Kamati ya Kitaifa ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar walizikumbusha taasisi zinazohusika kuchukua hatua ya kuhifadhi maeneo hatarishi yakiwemo mabonde na njia za asili kama ilivyoshauriwa na kamati ya Secretariat ya Kukabiliana na Maafa. Akiahirisha kikao hicho, mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar ambaye pia ni makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi aliwaagiza viongozi wa wilaya halmashauri za wilaya kuwazuia wananchi kutojenga katika maeneo ya wazi na yale hatarishi ili kujiepusha mapema na matatizo ya maafa.
tangu anakusanya matofali, kapanga ukaweka msingi, kaweka panga matofali mpaka juu. Sisi tumefanya nini? Ndio haya yaliyotokea huko wote sehemu zilizokuwa zinajengwa. Sote tuko tunao masheha huko, tunao wakuu wa wilaya huko, tunao wakuu wa mikoa huko. Tunafanya nini wakati tukiona haya yanafanyika kinyume cha utaratibu? Kwa hivyo sisi wenyewe tunaachia ya mambo yanakuwa hivyo. Sasa ikifika mahali.
Kikao hicho cha Kamati ya Kitaifa ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar kilikuwa cha dharura kutokana na hali halisi iliyojitokeza kutokana na siku tatu mfululizo za mvua kubwa ya masika zilizonyesha na kuleta athari kubwa. Nikiripoti ni Rashida Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.